Tulipo mpenzi mtazamaji, natumai mzima buheri wa afya. Karibu katika taarifa zetu za Dira ya Hope TV jioni leo. Jina langu ni Dolly Mwirigi Mbuvi na mtafsiri wa lugha ishara anafahamika kama Boniface Moreli. Na usikilizaji wa mashtaka ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza kwa sasa unaendelea katika bunge la Seneti. Gavana Mwangaza hapo awali alikana mashtaka yote yaliyoelekezwa kwake na wakilishi wadi wa kaunti ya Meru. Mwangaza alitoa tangazo hilo katika Seneti wakati kesi ya siku mbili dhidi yake ilipoanza. Gavana Mwangaza anakabiliwa na mashtaka 7 ikiwa ni pamoja na matumizi mabaya ya fedha za kaunti, kuunda nyadhifa bila idhini ya wakilishi wadi, kutaja barabara kinyume cha sheria kwa jina la mumewe na kuwatuma jamaa zake nchini Uchina kutathmini vifaa vya matibabu ya saratani bila idhini. Seneti itajadili wasilisho hilo na itatoa uamuzi wa mashtaka 7 yaliyowasilishwa ikiwa ni pamoja na matumizi mabaya ya ofisi.
That is a signing sheet for a journey of how many days, sir?
2 days.
2 days. The cover letter is on the previous page, which is page
281.
280, 281. Who are the people going on this journey?
Her Excellency Bishop Kawira Mwangaza, the Governor, Miriam Guantai, the personal assistant, who is also the sister to the Governor, Rose Kinya, a security officer to the Governor, who is also sister to the Governor, Kenneth Murangiri, a driver, indicated as a driver, and Moses Kubania, indicated as a...
Who is Kenneth Murangiri indicated there?
He is the brother to the governor.
So let's now hold the thought, Mr. Mawira. The journey is for 2 days. The signing sheet is for 2 days. Let's find whether the governor and our delegation went for 2 days at page 284. That's the work ticket for that is supporting that imprest. On that day of 9th February, 7th February, sorry, where does it say the vehicle traveled to and from?
Traveled to Meru, from Meru to Nairobi and back.
Above it shows that vehicle was in Meru the previous day, isn't it?
Yes.
And after it, it shows it was also in Meru the following day, isn't it?
The following day on 8th, the vehicle was in traveling from Meru to Lare, which is in Meru County, and back.
So if the governor and her relatives signed the imprest for 2 days for a one-day journey, by their own